Unajua Diamond hana mapenzi ujue. Diamond ni mwanaume anayetakwa na kila mwanamke. Yaani kila mwanamke anayekuja Tanzania anataka awekeze kwake. Umeelewa? Unajua ni sana mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri kila mwanaume mwenye pesa anataka aonje. Umeelewa? Anataka aone. Ndio maana mwanaume akipata pesa anatamani kutembea na mwanamke wa ndoto zake. Umeelewa? Sio kwamba aliye naye hampendi, lakini anatamani tu na yeye aonje. Sasa utaishije na mwanaume ambaye anataka kila mwanamke amtumie? Kwa sababu kuna Diamond kuna muda hawapendi wanawake, lakini inamlazimu. Umeelewa? Hebu piga picha, yani chukua taswira yako tu. Hivi wewe tu ukipata 300,000 mfukoni hutulii. Leo hii Diamond mnamwambia atulie na mwanamke mmoja, inawezekana? Wewe tu yani uliye tu mwananchi wa kawaida, ukipata 500,000 mfukoni hulali ndani wiki nzima.
Unahangaika kwa wanawake.
Unahangaika na wanawake, unahangaika wadada wazuri, unatafuta piskari kama sisi.
Uliposema piskali kama ZUCHU umenikumbusha kauli yako ile kwamba mimi ZUCHU anifikii. Watu walimind.
Ah, cha mind kwa sababu mimi nicheza mimi mzuri. Umeelewa?
ZUCHU?
No, mimi siwezi kujifananisha na ZUCHU. Mimi unajua mimi sio mwanamke wa kujifananisha na mwanamke yoyote. Mimi ni mwanamke ambaye najikubali. Mimi ni mwanamke tofauti sana. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sipendi mtu anifananishe na mwanamke yoyote. Mimi nafikiri swala la ZUCHU kuolewa na Diamond ni ndoto. Kwa sababu hata ile juzi kati kaongea live kabisa Diamond kamkasa, mimi ZUCHU ni mfanyakazi wangu, umeelewa? Wala mimi naye sio wapenzi. Unajua kuna vitu ambavyo anatakiwa ZUCHU ajiongeze vitu kama hivyo. Sasa kama mtu anakukana mbele ya watu za watu na sio watu wawili watatu, public, umeelewa? Kwa sababu ile ni nani, ni kipindi, si ndio? Reality show. Kwa hiyo sasa inamaanisha kwamba yani anachokiongea ni serious kwamba hawezi kumuoa. Umeelewa? Kwa hiyo hata ZUCHU anaposema analazimisha, kwa sababu hata kama atalazimisha ZUCHU ataolewa tu basi kwa kujifurahi, lakini ndoa itamshinda. Kwa nini ulazimishe ndoa? Bado yani sio Diamond tu kwamba alishai kusema kwamba hawezi kumuoa ZUCHU. Guys, mpaka mama yake mzazi amewahi kuthibitisha kwamba ZUCHU si mpenzi wa Diamond.
Mama Dangote.
Mama Dangote. Akasema mimi simtambui, mimi namtambua kama mfanyakazi wake na Diamond. Sasa inakuwaje yeye anakuwa king'ang'anizi? Na sisi mashabiki tunakuwa king'ang'anizi, kitu ambacho hakiwezekani jamani, huwa kinaachwa. Umeelewa? Mimi nafikiri ZUCHU atapata tu mwanaume. Tatizo ana haraka na kiwewe, kitete kile cha ndoa.
Watu wengi wanasema kama vile wanakushutumu, wanasema mbona kama unamchukia ZUCHU? ZUCHU kuolewa na Diamond mbona imekukaa kooni, wewe kama vile hutaki. Ni kweli unachukizwa na kuona siku Diamond anamuoa ZUCHU ama maana yake nini? Kwa nini kila siku unashikilia hili jambo?
Mimi sio kwamba ninachukizwa. ZUCHU nampenda sana, ni binti ambaye anajielewa. Sitamani ZUCHU aende kushare mapenzi. Kwa sababu ZUCHU hajawahi kuolewa, hatakiwi kushare mapenzi. Unajua Diamond hana mapenzi ujue. Diamond ni mwanaume anayetakwa na kila mwanamke. Yaani kila mwanamke anayekuja Tanzania anataka awekeze kwake. Umeelewa? Unajua ni sana mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri kila mwanaume mwenye pesa anataka aonje. Umeelewa? Anataka aone. Ndio maana mwanaume akipata pesa anatamani kutembea na mwanamke wa ndoto zake. Umeelewa? Sio kwamba aliye naye hampendi, lakini anatamani tu na yeye aonje. Sasa utaishije na mwanaume ambaye anataka kila mwanamke amtumie? Kwa sababu kuna Diamond kuna muda hawapendi wanawake, lakini inamlazimu. Umeelewa? Hebu piga picha, yani chukua taswira yako tu. Hivi wewe tu ukipata 300,000 mfukoni hutulii. Leo hii Diamond mnamwambia atulie na mwanamke mmoja, inawezekana? Wewe tu yani uliye tu mwananchi wa kawaida, ukipata 500,000 mfukoni hulali ndani wiki nzima.
Unahangaika kwa wanawake.
Unahangaika na wanawake, unahangaika wadada wazuri, unatafuta piskari kama sisi.
Uliposema piskali kama ZUCHU umenikumbusha kauli yako ile kwamba mimi ZUCHU anifikii. Watu walimind.
Ah, cha mind kwa sababu mimi nicheza mimi mzuri. Umeelewa?
ZUCHU?
No, mimi siwezi kujifananisha na ZUCHU. Mimi unajua mimi sio mwanamke wa kujifananisha na mwanamke yoyote. Mimi ni mwanamke ambaye najikubali. Mimi ni mwanamke tofauti sana. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sipendi mtu anifananishe na mwanamke yoyote. Umeelewa? Kwa hiyo kitu ninachokisema kwamba kila mtu anatamani, umeelewa? Anapopata pesa anatamani kuenjoy na mtoto mzuri. Kwa hiyo Diamond kwa pesa alizonazo, sio kweli kusema kwamba eti atulie na mwanamke mmoja. Umeelewa? ZUCHU ni mwanamke tu wa kuolewa. Unajua kuna ndio siku nasema kwamba yani mwanamke samaki wa mapambo haliki.
Kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo Diamond bado anataka kula samaki wa mapambo. Umeelewa? Sasa ataumia ZUCHU. Mimi Nampenda ZUCHU atateseka, ataumia. Kwa nini aingie kwenye ndoa ateseke? Hivi alivyo hana shepu, hana mwili. Akiingia mle kwenye ndoa sasa atakonda, atabaki shingo, atabaki mifupa. Umeelewa? Kwa hiyo atulie, relax. Diamond bado muda wake. Unajua Diamond kadri yani miaka inavyoenda ndo anazidi kurudi utoto. Umeelewa? Kwa hiyo sasa Diamond hawezi kufikiria kuoa sasa hivi.
Lakini wewe umesikia juzi bwana Diamond akasema atamuoa ZUCHU kabla Ramadhani? Ndiye alimuuliza.
Nimesikia. Hizo ni drama. Hizo ni drama na haiwezi kutokea.
Bwana miezi miwili ijayo. Maana Ramadhani mwezi wa 3.
Haiwezi kutokea, hata kama ikitokea sidhani kama watadumu.
Hivi kitokea siku Diamond akamuoa ZUCHU, hivi ushawahi kuwaza wewe sura yako utaiweka wapi? Maana wewe kati ya watu ambao wanashikilia bango, wewe kina Juma Lokole mpo wengi.
Sisi na Juma Lokole tutajua tutaweka wapi, lakini haiwezi, na hata kama ikitokea haiwezi kuwa hivyo. Yani itatokea tu, yani of course yani kufurahisha watu, lakini haiwezi kudumu. Unajua kuna watu wanaoana kwa sababu ya jamii tu kwamba inanionaje, itatuchukuliaje, umeelewa? Pengine Diamond anaweza akasema tu awe kufurahisha watu mashabiki, lakini hawezi kumuoa ile kabisa kusema nini. Ndio maana unaona kila siku watu, mimi nampenda sana Aunty Ezekiel. Sio kwamba Aunty Ezekiel anashindwa kumshawishi Kusa kumuoa. Umeelewa? Kwa sababu sasa hivi wanawake wanafikia hatua mpaka anafunga, yani anajioa mwenyewe.
Anadanganya watu yani.
Anachukua pete nini, anajivika, anamlazimisha mwanaume amvishe pete. Aunty Ezekiel alikuwa anaweza kufanya vile, umeelewa? Lakini Aunty Ezekiel anaangalia mbele, umeelewa? Kuna nini? Umeelewa? Nina deal na mtu aina gani? Kusa ni mtu aina gani?
Kwa hiyo ina maana Aunty Ezekiel na ZUCHU kama wote wapo kwenye gari moja?
Hapana, ndio maana nasema Aunty Ezekiel ni tofauti kwa sababu Aunty Ezekiel anajijua bado. Unajua Aunty Ezekiel ashakuwa mtu mzima, na ndio maana alisema kwamba mwanaume akiamua kukuoa atakuoa hata usipomwambia. Umeelewa? Ukiona mwanaume unamkumbusha majukumu yake, my dear, utaumia.
Kwa jibu hilo Kusa sio muoaji.
Hapana, Aunty Ezekiel ndo anajua, na ndio maana yani ukifuatilia interview za Aunty Ezekiel utajua Kusa ni mtu aina gani kwa sasa hivi kwa anti. Umeelewa? Na ndio maana hawezi kuforce ndoa. Umeelewa? Mwanaume akikupenda, akitaka kukuoa, umeelewa, atakuoa. Umeelewa? Na si Aunty Ezekiel alikuwa ni mtu wa kuforce, kwa unataka kuniambia Kusa alikuwa ni wa kupindua kumuoa Aunty Ezekiel? Lakini Aunty Ezekiel anaangalia. Umeelewa? Issue sio kuoana tu, umeelewa? Anaangalia mbele kuna nini. Umeelewa? Na je, naweza nikafanya nikakurupuka? Huyu Kusa bado kijana mdogo na anakili, Kusa ni mtoto mdogo. Umeelewa? Baadaye itakuwaje? Lazima amwangalie ale ujana taratibu. Kusa akitulia, mambo yataenda sawa.
Kwa hiyo hata ZUCHU sasa anatakiwa atulie.
Na ZUCHU anatakiwa tu atulie. Umeelewa? Kama Diamond ni wa kwake ataolewa. Umeelewa? Ila amuache ale ujana. Unajua Diamond ni mtu ambaye ameaso sana, umeelewa? Ameaso sana. Yaani wanaume tu tusifike sehemu kuwaraumu, kuleta lawama. Kwa sababu ameaso sana. Kwa hiyo anatakiwa Diamond sasa hivi adeti na wanawake wa ndoto zake. Umeelewa? Hatakiwi sasa hivi Diamond kulazimishwa kuoa.
Kwa hiyo unavyoona kwamba hata penzi la Diamond na ZUCHU kama vile sio sahihi. Kama vile unasema Diamond adate na watu wa hezi zake.
Bana, mapenzi hayachagui, lakini kwenye kuoa lazima utulize kichwa. Unajua mapenzi unaweza kusema hayachagui, lakini kwenye kuoa bana lazima utulize kichwa. Umeelewa? Na ndio maana hata ukiangalia matajiri wengi wameoa wanawake wa kawaida sana. Umeelewa? Lakini wanachiti na wanawake wazuri sana. Kwa hiyo yani kwenye kuoa ni kitu ambacho kinahitaji utulivu sana. Umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho nasema unakuta mwanamke mwingine mdogo kaola na mwanaume mtu mzima, anajua yukatulia kamaliza mambo yake.
Na Lulu sasa.
Sasa kama Lulu. Si unaona alikuwa Lulu alikosa kijana mdogo wa kumuoa. Kwa hiyo ameangalia kwamba hapa nitaruka, nitahangaika, nitafanya mapepe, nitafanya nini mister, kuna siku mimi nitazeeka, nitakuwa mtu. Kwa hiyo kuna age, yani ukifika sehemu unaona kabisa hapa ndoa ipo. Umeelewa? Kwa hiyo yani mimi nafikiri katika wasanii aliyeolewa ni Lulu. Ni Lulu.
Kati ya wasanii walioolewa.
Ni Lulu. Labda yeye tu alete mapepe. Lakini Lulu amepata mume. Umeelewa? Lulu kapata mume.
Sasa hawa mashabiki wa ZUCHU.
Ukisema labda kwa mfano kama Wolper naye ndoa yake si usikie ina migogoro. Sasa Wolper unataka kuniambia pale, unaweza unajua mapenzi bana. Wolper si ndo kama nani, yani nikirudi kukukumbusha kwamba anti ni mtu mwenye akili, unanielewa?
Wolper hakutakiwa kurupuka kuoana na yule kijana. Unajua mwanamke yoyote ukiolewa na mwanaume ambaye wewe unamumudu, unamcontrol, yani unamwendesha, hajamaliza mambo yake, hawezi kusteki na wewe. Kwa sababu mwanaume siku zote kaumbiwa kutawala. Sasa huyu kijana Lichi anahitaji kutawala. Umeelewa? Sasa akija kwa Wolper anakosa utawala.
Anatawaliwa.
Anatawaliwa. Umeelewa? Na mwanaume kitu hicho hakiwezekani kwenye maisha yake. Hata kama awe hana kipato. Sasa kilichopo ina maana Wolper ukiangalia tu kwenye mtindo wa maisha, Wolper ndo alikuwa mtawala kwenye ndoa. Hawezi. Yaani Wolper ni mtawala kuanzia kifedha,
kijina, brandi,
kibrandi, kila kitu. Kuna ndoa. Mnaweza mkasema Lichi labda alikuwa ni malaya, sijui ni yote of whatever, yote ni sawa kwa sababu Lichi bado Wolper katulia, ameacha mambo yako. Unajua kuna umri ndo kama hivyo amefika, amesema hapa nimetulia, nimemaliza mambo yangu, natakiwa niolewe. Umeelewa? Sasa aliyechagua mwanaume si sahihi. Kwa Wolper yule ni mtoto mdogo, hawezi kumudu mikiki mikiki zile eka eka za ndoa, yule Lichi bado. Wolper anataka kutulia. Umeelewa? Lichi ndo kwanza kumekucha. Bado anataka starehe za kwenda disco. Bado anataka jirushe. Bado anataka aonje maji mama ya mji. Umeelewa? Sasa Wolper kashamaliza hayo mambo. Kwa hiyo ndo maana wamepishana kitu kidogo. Yaani kumpishana wa mahusiano ni yani lile umri mnapoana hii. Umri huyu bado ndo kwanza anataka kwenda disco, huyu ndo kwanza kumekucha. Hakuwezi kukaa, yani hakuwezi kuwepo kumechi. Umeelewa?